Niache baba yangu ana wa mama, nasema ukiona ninakuomba, hey, mwana wa mama, nasema nisaidie na kuomba, hey, mwana wa mama, nasema ninakuja kukuomba, mwana wa mama, nasema naleta watoto kwako, mwana wa mama, nasema naleta mahitaji kwako. Kwa free utakuja Sunday yako.
Delivery kwa sababu hii wiki ndio niliambiwa naweza zaa anytime. Sasa tena wameanza kunitumia nini panya
Unataka kuzaa? Imefika masiku.
Kesho niliambiwa.
Kaa pale kesho. Kaa pale kwa yule mwenzako. Sawa, pita pita yako. Pita tu. Piteni tu. Wapi yule mwingine wa kujifungua? Kuja. Mnaenda wapi? Kazi yaisha. Kuna mwingine hapa? Wataka kujifungua lini?
Kesho.
Eh?
Kesho.
Kesho. Inua mikono juu. Pastor, weka mkono hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, napindua mtoto huyu. Bwana mabwana. Jifungue. Ajifungue. Kwisha. Kwisha, kumekucha. Kazi kwenu kumekucha. Kumekucha. Kazi kwenu kumekucha. Mimi nimeondokea. Mimi nimeondokea. Mlisema mko sawa, kumekucha. Si walisema wako sawa? Mimi nimeonyesha duty yangu, muangalie vizuri tafadhali. Sema mm. Ah. Bas. Wapi yule mama niliombea hapa na akaenda kujifungua? Akuje. Kumekucha. Kumekucha. La. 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 Ningekuwa wewe ningesimama niseme yeye. Kuja nifuate hapa. Hey. Wapi turubosa? Ama ameenda uka. Chukulia huyu mtoto. Ehe. Si unajua kushika? Ehe. Simama hapa mama. Wow. Na mimba ilikuwa kubwa, kumbe iliisha. Hey. Habari ya mama. Ulijifungua vizuri?
Nilijifungua vizuri mpaka nikasema kama hivyo ndo venye kujifungua, Mungu nipe mwingine tena.
Biblia inasema wanawake wa Kiebrania wanajifungua haraka kabla mkunga hajafika. Ukiwa na mafuta unajifungua haraka. Hakuna uchungu, hakuna operation. Mtu asimame aseme ye ye ye. Wow. Mtazamaji, huyu ni mama wa pili kumwombea hapa kama mimba ina problem na akajifungua. Nitakuletea klipu yake ya kwanza baadaye. Wapi yule mwingine wa kujifungua? Kuja. Mnaenda wapi? Kazi yaisha. Kuna mwingine hapa? Wataka kujifungua lini?
Kesho.
Eh?
Kesho.
Kesho. Inua mikono juu. Pastor, weka mkono hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, napindua mtoto huyu. Bwana mabwana. Jifungue. Ajifungue. Kwisha. Kwisha, kumekucha. Kazi kwenu kumekucha. Kumekucha. Kazi kwenu kumekucha. Mimi nimeondokea. Mimi nimeondokea. Mlisema mko sawa, kumekucha. Si walisema wako sawa? Mimi nimeonyesha duty yangu, muangalie vizuri tafadhali. Sema mm. Ah. Bas. Na klipu ya pili ndio hii, na alijifungua vizuri. Niambie mama, wakati nilikuombea hapa kwa ibada, ulifeel namna gani?
Nilikuwa na uchungu lakini Wakati nilipelekwa huko,
Wakati nilikuombea ukabebwa ukapelekwa kule nyuma.
nikapelekwa huko, uchungu ikaisha, but nikaona wamama wawili kawa wanataka kunidunga na kisu, na venye hao walijaribu kunisaidia, hiyo uchungu ikaisha.
Yes. Aha. Aha. Yes. Ikaisha.
Ikaisha. Alafu nikakuona na mam kama mko kando yangu, lakini unaniandikia mahali siku yenye nilipata mimba na siku yenye nitazaa.
Yes. Mm. Aha.
Naye nikawaambia, mnisaidie maji, wacha tu nipambane niende kwa nyumba, cause nilikuwa peke yangu.
Ukaona tukikuandikia na my wife. My God.
Na hiyo siku ndio nilizaa, siku yenye hiyo ndio
Siku uliona tumeandika. Kumekucha. Kuja. Kumekucha. Mtu aseme wangapi nataka niwaandikie siku ya baraka. Sema rika ta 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 ta. Yeah? Sasa ulipoenda kujifungua,
dakika 5 sijaimaliza, hata sikusikia uchungu. Dakika 5.
kwani watu usikie aje? Trufosa, kwani watu usikie aje?
Maumivu inakuwaga ya uchungu mwingi, mgongo.
Mtoto huyu ndio wa kwanza.
Hapana.
Ni wangapi?
Sasa angekuwa wanne au wawili, Mungu
Sasa huyu ni wa, tuseme kuzaa kwako huyu ni wa nne. Na hao wawili ulisikia uchungu, hao wengine watatu.
Kuna nyingine ilitoka
Yes, yule umewahi zaa ulisikia uchungu.
sana.
Lakini huyu
Huyu, kama hivyo ndo kuzaa, Mungu anipe mwingine.
wewe unasemaje kuhusu hiyo maneno?
Iko sawa. Apewe mwingine.
Apewe mwingine.
Yeah.
Niliwaambia yule mama mzee alikuwa hapa Sunday, alitabiri sana akasema watu wazaa.
Hata njia yangu ya nyuma kabisa.
Hii ndio ya nyuma.
Mungu alipatia tu watoto 10.
Wewe ulipata 10.
Yani
10. Hai.
na watoto walishikwisha wataka kuchaa namna hiyo.
Watoto wa siku hizi hawataki kuzaa.
Watie wataa namna hiyo watoto 10.
Kwa nini wataki kuzaa? Kwa nini wataki kuzaa watoto 10 wa siku hizi?
Atekweka ate.
Watoto wa siku hizi hawazai
Hawataki kuzaa. Hawa ndio wanamaliza dunia.
hao ndio wanamaliza dunia hao.
Kuzaa kama na saa 3 4 na funga.
Anafunga.
Sasa hiyo si ni kuvuka dunia?
Hiyo ni kumfunga dunia by the way. Sema wazae.
Wasae.
Wazae ngapi?
Kama hata kama bana saa 10, wasae kama 6, 7 ama 8.
Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?
Mtu apikize hapo.
Ambia huyu ongezea, huyu mzee. Ambia huyu mzee ongezea.
Uongezee wewe. Yako wewe. Watakwambia ni bibi yako, watoto si wengi, hapana. Hapana. Watoto wengi ni wazuri sana.
Ongezea. Ambia huyu kijana hii ongezea.
Ongezea watoto. Unajua watoto ni kitu ya Mungu. Na unajua watoto ni maana kwa Mungu. Pesa bana kwa Mungu. Pesa kutafuta saa yote unatafuta. Mwambie mimi kama unatafuta mtoto siku mbili unaona. Huwezi kupata mtoto na siku mbili ama 3. No.
Mtoto anatafuta siku ngapi?
Hey.
Mtoto anatafuta siku ngapi?
Ile siku Mungu atakubali mtoto patikane, mtoto ataonekana.
Kwa hivyo hata mimi niongeze.
Lakini una ngapi? Bwana, naongeza watoto. Ongeza watoto.
Hebu ongea kwa kinabii. Hebu ongea.
Korona, ukiwa bwana ongeza watoto, nitakuja hapa.
Ngoja. Hebu ongea kwa kinabii, niko na ngapi? Hebu taja tu. Naona kama niko na ngapi, niangalie.
Wewe, bwana uko na kama 5. Wewe, bado kinyete tano nganga, ongeza watoto.
Zangu ni 3. Zangu ni 3.
Watoto iko maana kuliko pesa. Na mtaongea hivyo. Mtaongea hivyo kweli kweli. Watoto iko maana kuliko pesa.
Watu waongeze watoto.
Pesa nakuisha na watoto hawakuishi.
Kwa hivyo watu waongeze watoto.
Ongeza watoto. Watoto hakuishi. Sipokuwa kama nagojeka, hiyo ni bahati mbaya ya Mungu.
Kwa hivyo hata hii iongeze mtoto hii.
Hii yangu mnapata. Mimi namwambia ongeza watoto.
Ako na ngapi?
Ako na 5.
Uko na 5.
7.
Uko na 7. 7. Yesu shara.
Hapo mimi nasikia mzuri.
Hapo unasikia mzuri?
Hata kama bwana ongeza ikuwe 10, hiyo 7 ni mzuri.
Hebu piga li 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 li.
Kuliko unajua watoto wa siku hizi wasichana kama na saa 2, hapana, Ingine mbili mbili ama tatu inapeleka mtu wapi?
Mbili ama tatu napeleka mtu wapi?
Na dunia hii ya Mungu haikuishi, haikuishi.
Dunia ikwishi. Weka watoto.
Sasa toa watoto, toa, toa watoto, toa, ni ya Mungu.
Toa. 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 Wamama toa watoto.
Najua sasa.
Yes. Sasa huyu mama alitabiri sana hapa, akasema watu wote waongeze watoto, kina Kenny hapa waongeze watoto, kina Kilibert wakaambiwa waongeze wengine wote, kina ule anaitwa nani ule Jona oe, watu wote, hata nyinyi wote muongeze, nyinyi wote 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 wote. So mama, uliona tukiandika na my wife siku ile utazaa, na ukazaa siku hiyo hiyo tarehe, na mtoto ukazaa vizuri
Tarehe nikazaa vizuri na ni mtoto mkubwa.
na ni mkubwa. Kilo ngapi huyu?
4.5.
Yeah? Hoja, kwani 4.5 ni mtoto mkubwa?
Yeah, mkubwa sana. Normal ni 3.5.
No more ni 3.
0.5.
Kwa hivyo hii ni abnormal.
Yaani ni ya mafuta.
Hii ni ya mafuta.
Yeah. Si kawaida, wengi hupelekwa theater.
Na wewe hukuenda theater.
Sikuenda.
Yaani ulijifungua zaidi ya dakika ngapi?
5 minutes.
Kuumwa na pu. Sina kuambia ngo fanya basi. Hakunanga mama. Biblia inasema wanawake wa Kiebrania wanajifungua kabla mkunga. Biblia inasema kitabu cha Kutoka 15, Kutoka 1:15 inasema, kisha mfalme wa Misri akasema, na wasalisha Waibrania. Kisha mfalme wa Misri akasema, na wasalisha, yani wale manasi wa Waibrania, mmoja jina lake aitwaye Silfia na wa pili jina lake aliitwa Pua. 16 akasema, wakati msalishapo wanawake wa Kiebrania na kuona katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi mumuue, muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke aishi. Hii ni wakati ule, kama wakati wa Krismasi, wakati mfalme alikuwa anasema watoto wote wauawe kwa sababu ya Musa. Lakini sasa wakati huu watoto waliuawa kwa sababu ya Yesu. Mstari wake wa 10 na ngapi? 17. Lakini wale wasalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyu mfalme wa Misri, lakini wakahifadhi hai wale wanaume. Mstari wa 18. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wasalisha kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuhifadhi watoto wanaume wawe hai? 19. Wasalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao. Hey! Ni hodari hao, nao uzaa kabla msalisha hajapata kumfikia. Sema amen. Sema hao wanawake wa JIC ni hatari. Mama amelete maziwa ya mtoto.
Wewe ulete yako.
Maziwa. Wewe silete hiyo Biblia iko na maziwa hapo. Si uchomoe 1000 hapo. Biblia inakaanga na pesa. Ukiona Biblia yako haina sadaka, wewe ni mchoyo. Wekanga Biblia pesa ndani. Sema amen. Ndio neno la Bwana ikupatie nini? Fedha. Mimi ya maziwa yangu ndio hiyo, maziwa ya mtoto. Bwana ambariki. Wacha nyosheni mikono tuombee huyo tafadhali. Nyosheni mikono hapa, lete mtoto hapa mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu, tunabariki mtoto Miriam. Bwana, kuanzia sasa awe salama kwa jina la Yesu. Amen. Hata ameanza kucheka kama Miriam mwenyewe.
Kabisa.
Ameanza kusmile kama Miriam mwenyewe. Ah. Unaona vile ana smile vizuri? Unaona? Unaona vile anafungua macho? Unaona vile anafungua? Unaona? Anaimba nyimbo, sema ye. Patia Miriam ashike mtoto, maana ni mtoto yake huyo. Ameanza kucheka. Miriam ni wajuaji. Unajua ndio walimzaa Yesu. Na ni leo. Ah, good, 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 good.
Hata nguo amevaa inafanana.
Hata nguo amevaa inafanana. My God. Miriam, mambo? Hebu weka hivi.
Miriam, mambo ndio ujue ni mwimbaji. Wacha nikiimba tena amefungua macho. Bwana wa mabwana, ninataka nikuone tena. Sema ye! Miriam anakuanga na upendo mwingi. Ngoja uone, muinamishe hivi aonekane vizuri. Nikifanya utaona amefungua mdomo. Ah. Sema bas. Hiyo ni unabii. Wow, ninabariki mtoto huyu kwa jina la Yesu. Amen. Rudishia mtoto mama yake. Mama, God bless you. Mungu akutende wema.